Kwingineko, mwili wa mwendazake na mbunge wa zama Mark Too ulisafirishwa hadi nyumbani kwake huko Kapsaret kwa matayarisho ya mazishi. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya tetesi za kusitishwa kwa mazishi yake kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu ya mjini Eldoret. Elvis Kosgey alihudhuria maandalizi hayo.
Ni msafara wa mwili wa mwendazake ambao ulitua katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Eldoret. Licha ya agizo la mahakama moja mjini Eldoret ambayo ilitoa agizo kwamba mwili wa mwendazake usitolewe katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Mbali na mivutano ya hapa na pale, hatimaye mwili wa mwendazake ulifika nyumbani kwake Maziwa, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo viongozi walimporomoshea sifa mwendazake. Ni nini ambayo unaweza kumbuka ya mwisho uliweza kuwasiliana ama urafiki wenu ulikuwa aina gani?
Bwana Mark Too kila mara nikiwa hata katika serikali alikuwa anaongea na mimi, ananiambia kaa hivi Gladys. Saa zingine siku ile nilikuwa natoka napigwa kule katika judiciary, akakuja mpaka kwangu akaniambia hebu nieleze hii ni shida gani nasikia hapa. Na akakuja kwangu akaketi na mimi na akasikiza vizuri. Na juzi vile alisikia nataka kuwania kiti ya Uasin Gishu Women Rep Uasin Gishu County, hata yeye ndiye aliniambia kiti na kutosha ni ile ya Women Rep Uasin Gishu County. Akaniambia watu kama wewe tunataka katika bunge.
Marafiki wa Mark Too. Mark Too ni mtu, alikuwa mtu wa ajabu, ama alikuwa kiongozi, alikuwa mzazi, alikuwa mzee. Mimi mwenyewe nikisimama hapa nimepoteza rafiki, nimepoteza baba, nimepoteza mwenye huwa alikuwa ananiongoza kwa siasa zangu na mambo mengi.
Alishikilia wananchi wote kwa area hii. He was a peace leader. Wakati kulikuwa na any conflict, Mark Too stood by us. And he's one guy, one person ambaye Kenya anamtambua, ulimwengu anamtambua.
Lakini kwa kuwa kuna mchele ukosao ndume, wakili wa Eldoret Simon Lilan alikuja meno juu na kuapa kwamba atasimamisha mazishi ya mwendazake,
To bury Mark Too without the fulfillment of those conditions, I will change my prayers from seeking samples and from seeking burial at Mary's place to exhumation of the body. If they bury Mark Too, I will exhume the body until I get the samples.
Jambo ambalo lilizua jazba baina yake na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi.
Sisi tutaendelea na mazishi ya Mark Too. Hiyo court order hatujapata, hatujasafiwa, na hata kama kuna court order tutadeal naye baadaye.
Elvis Kosgey, KTN Leo Wikendi.